Sijui ho hadi fulani hao wenye wanakuja juzi, Mluya oso Bukusu, Mluya kikampeni ama akitaka kuunganisha Mluya mwingine hatusingi mwenye ako mbele yake. Na leo nataka kuambia Natembeya hakuna mahali penye anaenda, na kama kuna mahali anaenda
Bwana wewe acha kuongea kuhusu Natembeya bwana. Wewe toka hapo bwana. Acha kuongea kuhusu Natembeya.
na mimi nataka kuambia leo na iwafikie.
Toka, wewe umetumwa.
We, Deno, hiyo ujinga
Yeye aongee kivyao, aongee Bungoma.
We si unaongeaga hapa, nani tulia, tulia.
Aongee kuhusu Bungoma.
We si mnaongeaga hapa?
Sitatoka.
Ah, si nyinyi mnaongeaga hapa?
Na leo nataka
We si mnaongeaga hapa?
Aongee kwao.
We, hiyo mchezo.
Bwana wana ona.
Ah, hiyo mchezo muache.
Sawa.
Ukiona
Si ati hatuzi.
Wewe, we.
mtu mzee mahali haujui ameruka mipaka ngapi.
Ongea Mudavadi.
Mimi ninasema ukweli na kitu yenye hii rudia, hata ukuwe na feeling, ukweli wenye uko ni kitu moja.
Weta anakusaidia nini Western?
Weta amefanya.
Kama unataka kuchinja mbuzi, hauwezi toka huko nuirukie kuichinja, itapita na wewe. Mimi kitu nasema na tuko hapo na hatuwezi panduka. Na mimi kitu naweza ambia Natembeya, nyinyi undeni chama na hakuna mtu mwenye amepinga mtu ati asiunde chama, lakini Ford Kenya itabaki hapo na Baba wa Roma.
Nani ameuliza?
Kama wewe unataka kutoka Trans Nzoia ukuje Bungoma, kuja na tutadili na wewe.
Hapo sawa.
Kitu number one.
Western ni kubwa. Kwani wewe ndio guni wake?
Kitu number one, tuko na Baba wa Roma.
Utamkuta nyuma ya table.
Number two,
Sasa
gavana mwenye anaenda kuchukua
kama mnataka order kidogo member. Kama hamtaki, unajua member anasifu mtu wake. So kama nyinyi kama wewe una feel ya kwamba utakuja uongee.
Aongee Mudavadi.
Atuambie ni nini amefanyia Waluhya.
Sasa wewe ni Masai.
Nataka niwaambie hizi vitu zote zina happen Bungoma na Western Region. Hawa jamaa walikuwa wabunge, hawa wengine wote kwanza hiyo wakianza kuuza Nzoia, nani alikuwa devolution mkipiga kelele? Nani alikuwa German wa nini wa governors? Eugene alikuwa devolution. Kwa nini hakutetea hiyo kitu? Sasa hizi ndiye anataka kutumia Natembeya akuja useme ati sasa anatembea. My friend, waje niwaambie kitu moja. Kama unataka kusaidia Natembeya, kama
Ah, ni Mkenya, ni Mkenya.
Ongea, ongea, wacha kuangalia. Order, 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 order. Acha rekebishe
Ai.
Order, order, order.
Asante Mheshimiwa Spika. Tafadhali tukue hapa tukue na elimu tafadhali mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Spika. Mambo ya Nzoia, Sony Sugar na kadhalika haikukuwa wakati wa Eugene Wamalwa akiwa waziri wa devolution na wakati wa Oparanya alikuwa nini chairman ya magavana. Haikuletwa huku. Mambo ya hii kitu kuletwa imeletwa kama Eugene ashatolewa kama minister wa defense kwa minister wa defense. So mambo ya Nzoia imekuja na mambo ya Sony kuuzwa wakati wa handshake 2018.
Mwambie.
So ondoa Mheshimiwa Eugene Wamalwa hapo.
Hapo.
Order, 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 order. Order, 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 order. Ni vizuri umekuja na information. Order, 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 order.
Haja achana na
Order, order. Na mheshimiwa mjukuu, inafaa ujue kwamba mtu mwenye alipewa kazi ya kukuja na report ya sugar nini sector ni Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa alikuja na hiyo report ya ku lease company za sugar.
Mwaka gani?
Hiyo yote unasema. Na the first company ilikuwa leased ni Mumias Sugar. Eugene Wamalwa akikuja na report ni Mumias Sugar.
Hata zile form ukienda kwa registrar ama ukienda kwa zile form watu wenye walisign, tulikuwa na governor, board of governor chairman Oparanya.
Acha kelele.
Devolution kwa ile form kuna Eugene Wamalwa. Kama mnasema Wetangula hakufanya kitu yoyote, pia mimi ndawauliza swali. Huyu akiwa devolution ikianza 2013 na ndiye amepewa. Sisi Western Region alitusaidia na nini? Number one.
DAP.
Number two, kama mna blame Weta, na yeye alikuwa ile time alikuwa kwa Senate.
Huyu ndio Mloya bwana. Sangwenya hao.
Na yeye hawa ndio walikuwa sasa hao viranja hapo juu.
Ndani ya Sangwenya. Mlia gani?
Walitusaidia na nini huko?
Ulia nani? Mwenye hana ndevu.
Kwa nini hawakuangusha pan paper?
Na hao ndio walikuwa minister. My friend, akiwa minister wa water alitusaidia na nini? So tuache mchezo hiyo, bado ni DAP. So mkituambia, mimi nataka kuambia mambo kama mtaka Waluhya waungane ni kitu moja. Hacha kila mtu akuwe kwa chama yake. Kwa sababu hakuna region yenye kuna vyama mingi kama Mount Kenya. Mount Kenya ndio kuna chama mingi. Na sisi tukiwa na chama mbili mnaanza kutuambia funja hii, funja hii. My friend, nataka kuelimisha sasa leo Waluhya kitu moja. Wacha kila mtu, wacha kila mtu,
Order.
wacha kila mtu aende na chama yake, atoe wabunge wake, tukae kwa meza. Tuseme hizi vyama zetu zenye tuko nazo Western ni vyama ngapi? 1 2 3. ODM ikiwemo kwa sababu iko pia Western. Tuseme chama gani kuna wabunge wengi? Sasa kama hii ndio kuna wabunge wengi, wewe ndio utakuwa leader wetu. Lakini kama sisi tunasema fulani hawezi, my friend, pia wewe utafika pale tutakwambia hauwezi. Asante sana.
Enda kando.
Kukejeli wale watu wanasema wataiba kura. Mheshimiwa Spika, unaona watu wote wenye wana support broad based government wana uhakika mbili. Raila yuko kwa broad based government na Ruto lazima aibe kura. Hawana uhakika ingine. Hata hao wabunge wenye unasikia wakiongelea mambo ya kuiba kura ni watu watatu. Na ukumbuke Mheshimiwa Spika, wawili ni wasemaji wa William Ruto, Oscar Sudi na Kamket. Huyu madam kwetu kwa jamii yetu unasema ukiiba na mwanamke unaomba tu wakati ya kukufa, kwa sababu hii wakati ingine yote atawahi toboa siri.
Siasa venye inaenda sahii, hakuna mwanasiasa amejitokeza mwenye ana present wananchi.
Huyu Mheshimiwa Spika, huyu madamu mwenye alisema mambo ya kuiba kura alisema tu kabla wakati haijafika.
Especially ukiangalia Kuzo, kama ni wa hiyo wachezaji wenye anaona kama wana mchezaji mwingine kufungia bao, useless.
Tatizo ni hii mambo inajileta ya kimungu. Ametahadharisha wale wengine kwamba kuna wizi wa kura.
Ruto
Unaona William Ruto akifikisha kura milioni 3 lazima atuambie ametoa wapi.
Ah. Kwani we ni nani?
Mheshimiwa Spika,
Atakuambia we na nani?
kwa sababu ya hiyo,
Order, order, order.
Atamwambia yeye na nani?
Order, order. Yes, keep.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya hiyo tayari,
Tutafute tu maandamano lakini
Order, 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 order.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya hiyo tayari hao washaanza kutuambia hao wanajua kushinda ni ngumu. Suluhisho yenye wako nayo ni ya kuiba. Ndio sababu nataka kumuuliza hii njia yenye umeshinda nayo umeiba kura wapi?
hata Kibaki aliiba. Eh?
Hiyo ndio swali tu niko nayo, na nina uhakika hii election yenye inakuja,
Ah, Raila ni mnyemeleaji, yeye si mwizi. Sio. Sasa
nimekuwa nikikuwa na tashwishi na hizi survey, lakini leo survey zote zinasema William Ruto ako na asilimia 14 peke yake ya wafuasi kwa hii Kenya.
Sangwenya Sangwenya.
Mheshimiwa Spika, Musalia.
Hata Raila alikuwa na 90 something.
Unajua kwa nini Mheshimiwa Spika tunauliza hii kitu? Musalia alisema tutajaji William Ruto na maendeleo yenye anafanya. Hapa tumekaribia Mheshimiwa Spika.
Endelea achanya.
Order, order, order.
Sergeant at Arms pale
Wewe endelea
Order, order,
umeweka
acha.
Bana, mwacha kelele.
Kimu huwezi jibu kila mtu, zingine pia una assume.
Order, order.
Unaweka sergeant at arms zaidi ya 20 na wote ni hecklers.
Point of order, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr.
Mheshimiwa Spika, na sisi tukiheckle pale.
Speaker, point of order.
What is it?
Point of order.
Odongo, what is it?
When you try to castigate and say that the president has got only 14% of following.
Nadhani nyinyi tukiwa hapa tunaweza cheka, lakini hakuna mtu yeyote wa IEBC amewahi maliza hadi leo, hadi yango anaonekana hadi leo.
Isaka Hassan.
Hassan siku yake bado haijafika
Isaka Hassan arindani. Lakini anakuanga.
na siku yake pia inakuja. Hii story ya IEBC, jua ukishamaliza kutangaza watu unamaliza miaka ngapi? Miaka 2. So huyu anangoja 2027 anatangaza, ako na 2028, 2029 anaenda wapi? Good. So hapo kwa IEBC sisi hatuna shida. Huyo mtu amesaini kifo yake.
Kuliko kwa chama na IEBC.
So wenye wanapulurika hapa tumechaguliwa IEBC, IEBC wewe umejitolea uende kufia wana Kenya, si hatuna shida na hiyo. Mr. Speaker, mimi nikaongelea mada ya Rigathi Gachagua. Mimi nilisema niko opposition. Lakini watu wa opposition tujichunge sana. Juu wenye tuko na opposition tunashangaa. Tulikuwa na maandamano Kenya, Sasa hii mwenye tulikuwa tunamsifu amepeleka maandamano US. Kenya ni US. Nashangaa na support Gachagua alikuwa na maandamano Kenya. Sasa hii maandamano yake iko US. Wakenya wagani sasa hii wanateseka US? Inafaa tujiulize. Wakenya wagani sasa hii wanateseka US? Alafu unasikia speech ya Rigathi Gachagua anasema mtoke Kenya mkuje US. So watu wakishatoka Kenya wameenda US na anataka kusimama president, na atampigia kura?
Tunaweza Kenya. Sasa walikuwa Kenya.
Na atampigia kura? Unajua mimi nashangaa sana. Mimi nafaa kama mtu wa opposition, Rigathi Gachagua alifaa kusema hivi. Sisi kama watu wa opposition tukipata urais, tutawawekea kazi wapi? Hii Kenya yetu. Alafu wewe nakwambia, wewe Mkenya, wewe ambaye ni Gen Z, process passport yako, wewe toka Kenya uende US. Nani amekwambia Trump anataka huko US? Na Trump anafukuza watu anarudisha watu Kenya. Wewe na kama hawa nyinyi hata mna ID. Passport sasa unatoa wapi? Kama hata hapo ni watu wana ID.
Passport na wana
Passport unatoa wapi? So Mr. Speaker, mimi nataka kuongelea sasa Nyanza, alafu namaliza tu. Kuna point nyingine niko nayo Nyanza. Na protect, Mr. Speaker ni protect wasinipige.
tuko rada.
Ukiona watu wa Western wako na viongozi wao washatoa wako mbele hivi. Western, unasikia Mudavadi bado na nguruma, Natembeya ako hapo, Wetangula ako hapo.
Sasa ni mmoja, ni mmoja. Tawe.
Yaani ukisikia each and every tribe wako na viongozi wao.
Kuna
Na wanang'ang'ana na wana compete. Kisii kuna Matiang'i, kuna Osoro, wako wengi.
sema tu point.
Lakini sasa hii sisi kama watu wa Nyanza tujiulize, sisi kama Wajaluo, Raila bado ni kiongozi wetu.
Eh,
Lakini ngoja point. Raila bado ni kiongozi wetu, bado wako.
eh. Shida iko wapi?
Lakini tuseme leo Raila yuko.
Ah, ewe.
Wewe ngoja. Sikia point. Sikia point. Sikia point. Sijasema.
Order, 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 order.
Wewe, sikia point. Nimesema saa hizi tusema Raila aresign kwa politics. Sikia point wewe. Wewe unasema nyo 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 wewe. Saa hizi niseme Raila ameresign kwa politics, hayuko kwa politics. Nani ataingia hapo?
Babu. Babu.
Nani ataingia hapo?
Babu.
So, nyinyi sasa, the point is this. The point is this. Unasikia?
Kuja fika kwa point.
Mimi speaker, mimi nimekuja na swali.
Goons ni mingi sana siku hizi.
Nimesema sasa hivi baba yetu aresign kwa politics na ndio kuja hapo. Reason ni hii.
John Mbadi.
Mliona John Mbadi, wenye waliona clip ya John Mbadi. Wenye waliona clip ya John Mbadi. Anasema kwa ward yake, area MCA yake, mtu asisimame kama si ule mama.
Eh eh.
Sidhani kama mliona hiyo clip. Alisema.